Kwa jina naitwa Abdulaziz Abdalla Mahbubu, ni mgombea wa AFP, Alliance for African Farmers Party. Tuko hapa katika ofisi za Chadema baada ya mkusanyiko wa vyama ambavyo havikutendewa haki katika uchaguzi wetu mdogo uliofanyika katika jimbo la Korogwe vijijini. Kiukweli kwa tatizo lililotokea siku ya jana, ule muda wakati tunarudisha fomu, tulifika kwa muda mwafaka kabisa ambao kanuni zili, yani uchaguzi nini, kurudisha fomu kulipangwa ni saa 10 kamili. Cha ajabu watu walifika mpaka saa 5, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka kufika saa 11 mkurugenzi ametukimbia. Kiufupi mimi sitaki kuongea sana, waliopita wameongea. Kilichofanyika katika jimbo la Korogwe kwa kweli si kitendo halali. Tunalaani Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi waliofanya. Hawakuwatendea haki wananchi wa Korogwe vijijini kwa hichi walichokionyesha, kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili timamu anajua naenda kumchagua mtu ambaye na imani na nina uhakika ataniongoza katika maendeleo ya eneo langu au ya jimbo langu. Leo hii unakuja kuletewa mtu ujui ametoka wapi, sura yake nani, ana kwa kweli hichi kilichofanyika kwa kweli kinatia uchungu. Mimi naiomba serikali, najua CCM mna nia kukamata madaraka ya kuongoza serikali ya nchi hii, lakini tambueni mnachokifanya, mnayowatendea hivi hawa ni wananchi ambao wana familia zao pia, wao pia wana haki ya kuchagua mtu wanayempenda. Tambueni kwamba mnachokifanya, mnawatuma askari wenu waende wakayafanye mambo kama haya. Leo tunaishi nao huku mtaani, wengine ni shemeji zetu, wengine ni wake zetu, wengine ni wakwe zetu, wanakuja kuoa katika majumba yetu. Mnategemea tunaishi nao vipi? Hili swala la ulinzi shirikishi, ikiwa wanatudhurumu, kazi ya askari ni kulinda mali ya raia, kumlinda raia na mali zake. Sasa leo anakuja kudhurumu mali ya mwananchi, alafu unategemea sisi tutashirikiana nao vipi kwenye maeneo yetu? Mnavyoagiza na kuwaamrisha kufanya hivyo vitu, msifanye serikali hii inaongozwa na nyinyi Chama cha Mapinduzi peke yenu, na sio kwamba waliochagua hapo kuwaweka hapo kwamba hawana akili. Wapo wenye ufahamu zaidi yenu, wapo wenye utambua zaidi yenu, ila imani tu iliyowafanya. Kwa hiyo acheni wananchi wafanye kile ambacho wao wanaona kwamba kitawaletea manufaa katika maeneo yao, sio mwalazimishe kuwapa chakula ambacho hawawezi kula. Maana yake ni udhurumaji, ubakaji, ulawiti. Mnafaa muondolewe katika tasnia mzima ya vyama vya siasa. Asanteni sana.